Mama, natoa siku moja tu. Kama hamna mwafaka, talaka mtaniletea nyumbani kwetu. Shoga yangu Messi, mimi nimekuita.
Ndio.
Nilikuwa nataka unishauri kuhusiana na ndoa yangu.
Ina nini tena?
Yaani kuna vitu vingi sivielewi katika ndoa yangu, napitia changamoto nyingi
Changamoto gani?
kuhusu mume wangu. Yaani toka nioe sijawahi kupata haki yangu ya ndoa kutoka kwake. Ndio maana nikakuita hapa ili nipatie ushauri kama shoga yangu.
Shoga yangu usiniambie tangia umeolewa haujapata haki yako ya msingi ya ndoa. Ila nisicheke sana maana ni jambo ambalo lifurahishi. Yote kwa yote ngoja nikupe pole. Mpaka leo haujapata haki yako ya msingi. Kuwa makini shoga yangu. Usije ukasevia ukapangwa kwa namba. Maana wanaume sasa hivi wana tabia. Alafu mimi wako namjua. Yaani ni machepele machepele, kwanza ni malaya. Anaweza kukutumia message, mkangu nimekumisi nakupenda sana, sio I love you too, maneno kama watu chonga anajimaliza. Kumbe uko pembeni ana mtu ana mshangazi, ana mtoto 2000. Kuwa makini.
Nimekuelewa.
Sawa shoga yangu.
Ushauri wako naufanyia kazi.
Shoga yangu sikiliza. Kwa kifupi ni kwamba mimi siwezi kukaa na mwanaume. Nikikaa naye wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi, nampiga chini na back story, naendelea maisha yangu mengine. Maana mwanaume sasa hivi sio kumwamini. Si unaelewa? Yote kwa yote cha kukushauri ni hiki hapa. Shoga, sina cha kukushauri jambo yote kwamba ng'ang'ana tu ng'ang'ana. Kwa sababu mimi mwenyewe najijua, siwezi kukaa na mwanaume miaka miwili, miaka mitatu. Dada, kakusanya kilicho chako, ondoka, kaanze maisha yako mapya. Wanaume mbona wapo ni wengi tu. Si unaelewa hicho kitu?
Ndio.
Shoga yangu, kazi kwako. Mimi nishakupa kila kitu, nishakupa mkanda mzima. Sijui unaelewa, nimeshakupa material yote.
So malaya anafanyia wapi?
He?
Mbona kwangu hamna?
Yaani nakwambiaje, ukifika huko ndani kawe fire, yani usiwe maji. Yaani kwanza ukiwa maji kwanza utakuwa na mwanamke ndezi huyu. Oya, kakiwashe kule ndani, sikwambii sana mpaka mwenyewe atashika adabu. Wewe fika na kusanya kichwa chako, hakuna kumwaga, si unaenda wapi hiyo pasi kujua. Teleza.
Nimekuelewa. Ila kweli shoga yangu, inabidi nifanye hivyo. Ushauri wako kama unakuja hivi.
Ukiona kabisa hauwezi, chap kwa haraka nipigie simu. Faster tu, sekunde mbili nyingi mimi nishatinga mjengoni. Si unaelewa hicho kitu? Oya, hatucheki na kima. Si unaelewa? Hapo wenyewe bado.
Sawa shoga yangu.
Yaani kwanza nikwambia ambia tufagilie. Si unaelewa? Yangu ndio shoga, ngoja mimi niondoke zangu kwa heri.
Safi.
Mbona kwa hea hea?
Yaani rafiki yangu, ninaumbea ubuyu umejaa kifuko.
Wewe usiniambie.
Yaani kama ni njiwa basi kama mbegu za mahindi. Kudadeki, yani unanifurukuta unanifukuta unanifukuta bora hata nilivyokuona.
Wacha wewe. Aya, nipe hizo za moto moto.
Kinaya, Kinaya huyu unamjua, ambaye mke wake ndio rafiki yako, best best forever.
Huyu Rahma. Ehe.
Bwana ana mwaka mmoja ndani ya ndoa yake hajawahi kumtimizia haja mke wake.
Mungu wangu.
Ninachomaanisha yule Kinaya ni Antobo.
Usiniambie.
Hapo unavyoniona hapa, mwili wote unasisimka kwa ubuyu. Hapa ninavyokuambia, mguu ulikuwa unaenda hivi barabarani kwenda kuzisambaza hizi taarifa kwa kila mtu, bora hata nilivyokuona nimeanza kupunguza kidogo.
Shogangu nashukuru sana. Tena nashukuru hasa kunipa wa moto moto. Maana yake ningekupa mwisho ningejisikia vibaya. Umefanya jambo la heri kweli kweli yani.
Kwa hiyo sasa acha mimi nikuache, naona ninazidi kuchelewa baadaye.
Kwa heri basi. Poa, haina noma. Tutaonana.
Sio mara ya kwanza kuja kwangu mwanangu, lakini leo sura yako imekosa nuru. Kuna shida gani?
Ndiyo mama, kwa tulipofikia nimechoka. Leo nimefata talaka yangu.
Umefuata tena kwangu talaka?
Ndiyo.
Shida iko wapi?
Kwa sababu nimemuomba mume wangu kaninyima, ndio maana nimefata kwako.
Shida ni ile ile au kuna nyingine?
Mume wangu sijui kama ana tatizo au la, maana mimi toka amenioa Hatujawahi kufanya chochote, yani hanipi haki yangu ya ndoa. Hata ungekuwa wewe mamangu ungeweza?
Kwenye swala la tendo la ndoa, mwanamke huwa ana nafasi kubwa sana kwa mume wake. Je, katika hiyo nafasi uliokuwa nayo wewe kubwa kwa mume wako, ushai kufanya hivyo afa Kinaya akashindwa?
Mamangu, mimi nipo vizuri sana kwa upande wangu. Shida ni mume wangu tu. Mimi sijui alichonacho kwa sababu yeye hawezi kufanya chochote na mimi toka amenioa.
Kinaya huyu huyu mwanangu mimi hajawahi kukupa haki yako ya msingi ya ndoa tangu amekuoa mpaka leo.
Ndiyo. Ndiyo mama. Ndiyo. Mama, kwa tulipofikia inatosha.
Sasa mwanangu, unaomba talaka. Unajua kwamba talaka ni dhambi. Mwenyezi Mungu hapendi kuomba talaka. Inapobidi yenye kulazimika ndio utapata talaka. Sasa unakuja kuomba talaka, hata ndio mara ya kwanza kuja kwangu kuniambia hili swala. Hatujakaa, sijamuona mwanangu. Hebu subiri kwanza nikutane na mwanangu, nizungumze naye. Hiyo shida itaisha, nimuulize kuna nini, lakini huyu Kinaya sijui kama hilo tatizo analo. Mimi sielewi, subiri kwanza nikutane naye. Alafu nitakuita. Tutazungumza wote, wewe na Kinaya, tukiwa wote pamoja.
Mama, natoa siku moja tu. Kama hamna mwafaka, talaka mtaniletea nyumbani kwetu. Kwa hiyo ndo hivyo shangazi yangu. Maamuzi niliyoyachukua ndo hayo. Kwa hiyo hivyo nilivyokueleza ndo hivyo. Mimi mpaka hapa yani sijui nikuelezeje. Yani hivyo nilivyokueleza ndo hivyo. Mimi maamuzi yangu niliyochukua ndo hayo.
Maamuzi uliyochukua ni magumu sana. Kufikia hatua ya kudai talaka, ni bora tungekaa kwanza familia mbili tukazungumza, tukajua tunachofanya. Unajua mimi nimekulea wewe toka ukiwa mdogo, toka nimekabidhiwa na marehemu baba yako. Lakini sasa hili swala ni gumu sana. Ila nitajitahidi, nitalifanyia kazi kadri ya uwezo wangu. Mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Haya basi, nenda ndani kapumzike. Maana naona umechoka sana, pole.
Haya shangazi yangu.
Mimi nitalifanyia kazi.
Sawa shangazi.
Si, mtoto ambaye ananipa mtihani sana. Lakini acha, nikiwa kama mzazi ndio imebeba jukumu lake, nitapambana ili kusudi ili swala liishe. Si.
Afu leo nikaamua nitafute kazi Kariakoo. Kule Kariakoo kuna sehemu moja hadi leo sipaelewi. Kuna sehemu moja panaitwa Shimoni. Sasa ile shimo nafanya nini?
Mimi nilikuwa nataka nishangae kwanza. Kazi zetu za ufundi ukatafute kazi Kariakoo. Ah, wewe Kariakoo unaenda kutengeneza nini?
Kule si unajua kuna majengo majengo nini yanajengwa jengwa kule. Wakaniambia nenda Kariakoo Shimoni. Wangu naogopa.
Yaani mwanangu wewe usitabadilika lini? Kwa sababu umri wako na matendo yako yanakataana kabisa, yaani yanashindwa kumechi.
Sasa
Sasa wewe ngoja kwanza. Wewe unaposikia Kariakoo Shimoni unajua shimo la nini? La udongo, shimo la chumvi Uvinza.
sijajua hiyo shimo. Mimi sijajua hiyo shimo.
Shimoni na maana kule Shimoni kuna jengo la soko.
Ah.
Lile ni soko ambalo liko juu na chini. Sasa kule chini kule kuna soko. Ukiingia kuna nuka ng'onda huko.
Wewe usiniambie.
Vinavyopatikana kule dagaa, sijui yaani shombo shombo zote. Ndio maana kukaitwa Shimoni. Sababu unajua mashimo mengine yana shombo kali.
Ah, mimi bwana nilivyoambiwa nenda Kariakoo Shimoni, nimeogopa bwana. Nikaamua nirudi. Kwa hiyo
Wewe sikia nikwambie. Wewe sasa hivi ulipofikia, yaani unatakiwa utafute kazi hata ukizeeka unafanya. Si umenipata vizuri?
Hiyo kazi gani ukizeka unafanya?
Zipo kazi nyingi sana.
Ndio nielekeze.
Umeona hii logo? Rufelina Media. Hii mimi hata nikiwa na miaka 60 nafanya.
Sema.
Hata nikiwa na miaka 100 nafanya. Kwa sababu gani? Hii kampuni inadili na kutengeneza movie. Zipo kampuni nyingi.
Ah.
Kuna Rufelina, kuna TBF, kuna Mpulula. Hizo ninazokwambia ni zote mimi sio za kubahatisha. Kama hiyo Mpulula Film ndo kabisa hiyo Rufelina Media usiseme.
Hiyo Mbala Media yenyewe iko vizuri pia. Kwa hiyo unachagua tu. Ni kazi ambazo kwa mfano wewe una kazi nzuri sana mwanangu. Ukitaka kuwa mwigizaji hata ukiwa na miaka 100 unapiga hela.
Mimi siwezi mwanangu kazi hiyo.
Sio ufundi. Huwezi kazi ya kuigiza.
Kuigiza siwezi.
Wewe kuna umri ukifika utakuwa huwezi kubeba tofali wewe. Mkono unakataa ukifika hapa au unyanyuki zaidi ya hapa. Nchi 6 hiyo. Upandishe rosheni ya 3 juu.
Kama kweli.
Eh bwana, ina jambo zito balaa.
Wewe jambo gani hilo?
Yaani mimi kila siku nakuja na kitu new, kila kitu new. Hivi mnajua tumekaa hapa na Kinaya siku zote. Mwamba kwanza jinsi ukimuona mtanashati na suruali lake, kumbe ANTOBO.
Antobo?
Kwa sikiza, ANTOBO si madude gani sijui unayozungumzia ndio maana gani? Inamaanisha nini?
Nini ninachomaanisha ni kwamba kipa katoka golini. Yaani tangu aanze mahusiano na yule mke wake yule, hajawahi kumpa tendo la ndoa hata siku moja.
Wewe hizo habari kwanza ulizijuaje?
Mbala na wewe, mbona unakuwa mshamba mshamba? Wewe unanijuaje mimi? Au unanionaje mimi? Mimi habari yani haipiti. Mtaa wote hakuna kitu chochote kinachonipita mimi.
Sikia nikwambie mdogo wetu. Hayo mambo ni faraga, mambo ya watu. Hata kama sawa yeye sio riziki. Na nikimwangalia kweli Kinaya yule ana dalili zote. Kamala katoka golini. Lakini sasa mambo sio ya kutangaza. Yule si mwanaume mwenzio yule.
Ah, mbala. Hivi yule Kinaya si unamjua vizuri?
Yule si anaonekana tu.
Ulijuaje?
Hivyo ushai kukaa kijiweni kupiga story na Kinaya asijambe? Ishai kutokea?
Hiyo baba naweza nikaamini.
Akijambo nasikia Linda, minanda ile ya Linda unaisikia?
Hilo jambo sio kwamba mimi nimehadisiwa mpaka nakuja kuambia. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Nyumbani kwao.
Wewe umeshuhudiaje? Yaani ulikuwa unachungulia dirishani kwamba eh?
Kama unavyonijua mimi. Sawa, ile kupita pita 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 nikaanza kusikia vurugu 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 vurugu. Si ndio nikaenda kuchungulia, ndio naanza kusikia moja mpaka zaidi. Yaani naanza mpaka zaidi. Oh, nakwambia Kinaya, tangu tumeanza mwaka wa kwanza, si miaka mingapi mpaka sasa hivi hujawahi hata siku moja hata kunishika nini. Nikasema mambo si ndio haya. Nikaanza kusikiliza sasa. Ndio nikaanza kusikia kumbe Kinaya tangu amemuoa mpaka sasa hivi mwaka mmoja, lakini hajawahi kumshika wala hajawahi kushiriki tendo la ndoa.
Sema nini Mesia? Mwanangu wewe mbona unatakiwa utafute kazi za kufanya? Yaani kazi zako za umbea umbea kutafuta umbea umbea tunatuletea sisi.
Sasa unafikiri anaweza katunga huyo?
Hili niambieni.
Huyu malaika wa Mungu bado mtoto mdogo hawezi kutunga. Yaani katika watu wanaaminika ni mtoto mdogo, mlevi na chizi. Hawezi kutunga.
Ana watoto gani huyu?
Na hana akili ya kutunga bado mdogo huyu. Haja kupata hata tu.
Sikiliza kwa sikiza nikwambie. Yule ni kijana mwenzetu. Kinachotakiwa mimi na wewe hapo tumtafute Kinaya. Tumpeleke hata hospitali au kwa waganga. Hayo maswala yanatibika hayo.
Subiri kwanza. Wewe una akili kweli? Yaani tena ukae unashaambiwa kabisa kwamba yule Kamala katoka golini. Haya uanze kukaa na watu wa namna ile. Na Yesu unaonekana wale wale.
Hayo maswala yanatibika.
Mimi nikae na Kinaya? Wewe usiniambie hivyo, mimi sitaki kwa mwanamba na wanaume wenzangu. Kaa naye wewe, mimi sikai na machoko hata siku moja.
Msaidie ataumbuka yule.
Mwache aumbuke, sikachagua mwenyewe.
Sasa sikieni.
Kwa hiyo umemwamini sana huyu.
Nani?
Huyu umemwamini.
Subiri sasa, subiri niambieni.
Sasa unafikiri anaweza katunga huyu? Huyu malaika wa Mungu bado mtoto mdogo hawezi kutunga. Yaani katika watu wanaaminika ni mtoto mdogo, mlevi na chizi. Hawezi kutunga.
Huyu anashindwa kutafuta kazi za kufanya, kazi zake za umbea umbea na kumweka nini?
Huyu bado mdogo, bado mdogo. Na ukiona, subiri nikwambie, yaani ukiona huyu anakuwa hivi anazeka mpaka anakuwa hivi, basi ndo kalama yake.
Tafuta kazi.
Mwanangu umetisha. Wewe unapoelekea huku, nitakutafutia tuzo, nitaongea na Mwijaku.
Ah, uko upande wangu.
Wewe nitaongea na Mwijaku.
Usijali, yani hapa bado. Na huko kunakoendelea nataka nizidishe, yani niwe Pro Max. Basi acha mimi niwache kazi malizia.
Poa wewe nenda, ila naamini mwaka huu hatoki mtu. Haya sawa sawa.
Aje mtu.
Nitafutie nyingine, nitafutie nyingine.
Ah, usijali.
Poa.
Pass on the truth.
Haya, karibu. Leo sijui una mpya gani? Maana wewe nishakuzoea nikikuona hapa lazima uwe na mambo yako yale. Haya, nipe nipe nipe. Leo sijui una jambo gani? Haya, twende kazi.
Yaani mimi tena kitu kimefika hapa. Yaani nakurukuta, nimekaa nimevumilia nikasema hapana. Acha niende kwa bimdashi wangu hapa. Kwanza kabla ya yote, mpunga upo?
Ah, sio bure bure. Haya, niambie.
Vimchele vipo?
Vipo tena kibao? Nipe afu nimalize, nikimaliza hapo mambo yatakuwa.
Hapo ndo umeniweza.
Haya, nipe.
Yaani kwa huu buyu wa leo, aise naondoka na sufuria zima.
Sinaambii.
Cha kwanza, huyo bibia yupo huko?
Bibie nani bwana, wewe story kwanza. Kwanza zinamhusu nini? Nani kwanza?
Sio mtoto wako akufikia?
Nani Rahma?
Huyo huyo. Nasikia kajiachisha.
Hizi habari mbona mpya? Ndiyo kajiachisha eh. Haya. Huko mtaani kunasemekanaje?
Kikubwa ambacho kimesambaa huko mtaani na ndio kilichonileta mpaka hapa kuhusu huyo bwana wake Kinaya Ntobo. Yaani tangu alivyomweka yule bibie ndani mpaka leo hii hajawahi kumpa tendo lake la ndoa hata siku moja, na inavyosadikika ni mwaka mzima hajawahi yani hajawahi hata kumgusa. Kweli Antobo. Kweli Antobo.
Mambo ndio yashakuwa makubwa kiasi hiki. Ni kweli sikufichi, ubibie karudi hapa nyumbani na shida kubwa ni mumewe. Lakini hao mambo hayajafikia hiyo hatua ya kusema mpaka watu mtaani kule waanze kuyazungumzia sana, kwa sababu binafsi nataka tukae kikao cha familia tuweke sawa, tujue shida ni nini. Kwa hiyo mimi siwezi binafsi kuhukumu sana, ila umbea wa leo ndugu yangu, wao umenipiga kwenye mshono, sina hata cha kuongea.
Kama nilijua Bimdashi. Na ndio maana nikakwambiaje hizi taarifa sasa hivi zishasambaa mtaa mzima huko, na ndio maana nikakwambia habari hoti hoti, na ndio maana nikakwambia kwamba nikikupa huu mbea utanipa sufuria zima.
Wewe tena ninapokujua. Basi leo mtaa mzima watapata uhakika.
Yaani habari ambazo ziko mtaani ni kuhusu huyo Kinaya, kuhusu na kibibie chake hicho. Na hapa nimekuja kwako kwa ajili ya kupata ushahidi, sio umbea tu, lakini kwa kuwa tayari nishakufikishia na umbea ambao umefika huko ubwabwa.
Ah, we siwezi kukupa ubwabwa. Ubwabwa jambo inanihusu mwenyewe. Ah, sio kweli. Tena ubwabwa uko ndani lakini hapana. Kwa kweli naomba tu uondoke. Hapo shanivuruga tayari. Naomba tu uondoke kwa kweli. Hapana, siwezi.
Sabi Mdashi.
Hapana, siwezi. Umenivuruga. Sio kumbe natembea mtaani watu wote wanajua habari zangu. Hapana, siwezi. Sasa kuhusu mwanangu nimezalilika. Naomba nifanyie kazi hili swala. Naomba uende. Naomba tu uondoke kwa kweli. Hapana. Umeniumiza sana. Hivi kumbe mtaani ndo yanaongelewa hayo. Sasa naomba tu uondoke. Nenda kwa kweli. Ubuyu naupenda lakini huwa kwako leo hapana. Nenda tu. Mwenzangu mimi nimekuja kwa sababu hili swala la hawa watoto linanichanganya sana. Mbaya zaidi huko nakokaa mimi mtaa mzima hizi habari zimeenea. Nikakaa nikafikiria nikaona ni bora nije kwa kivyere mwenzangu tuzungumze kuhusu hawa watoto tunafanyaje, maana huyu wa huku kwangu ndiye analalamika anahitaji talaka yake. Mume wake hampi haki yake ya ndoa. Sasa kwako je, sijui kama malalamiko umeyapata au haujayapata.
Yaani kwa kusema ukweli, mimi mkwe wangu alikuja, lakini alivyokuja tofauti na siku zote anazokujaga. Maana amekuja kiunyonge. Nikamuuliza kwa nini mwanangu, mbona leo haupo hivyo tofauti na siku zote unazokuja? Ndipo aliponiambia, akaniambia mama, nimekuja kufuata talaka yangu. Nikamuuliza talaka yako? Eh. Umekuja kufuata kwangu? Ndiyo. Mwanao nimemwomba talaka yangu, amekataa kunipa, kwa hiyo nimeona bora nije kwako nipe talaka. Ndipo nilipomuuliza tatizo ni nini? Akaniambia tatizo mimi mume wangu hanipi unyumba hii saizi mwaka mzima. Nikajiuliza, huyu Kinaya kama yeye alikuwa mgonjwa, mbona alituambia tufanye sherehe ya ndoa? Mbona itafuta mchumba? Mimi nimetafuta mchumba, nimempata, tufanye sherehe, watu kualika, vijola kuvaa watu, miukumbini kwenda. Leo kumbe mgonjwa. Na hasa kitu kinachonishangaza, huko mitaani aliosambaza taarifa ni nani? Maana huyu binti yangu amekuja jana mimi.
Na mimi shida yangu kubwa nimeona nije nikuulize, labda pengine umeonana na Kinaya. Kinaya mwenyewe labda kaenda kumuelezea mtu hizi habari zimezagaa, lakini sijui kama mwanangu anaweza akamuelezea mtu yoyote haya maswala.
Kinaya mwenyewe sijaonana naye. Baba yake nasubiria arudi nimweleze. Ili swala tayari mtaani kote lishasambaa. Jamani, aibu gani jamani kijana wangu alionipa mimi? Maana hii aibu sio ya wewe peke yako, aibu hii kubwa kwangu mimi.
Ah, changamoto na sio kidogo.
Maana
Ile kwa sababu yule bibi binti niliachiwa na marehemu kakaangu. Ambacho nilichokiamua nimemwambia kae kwanza apumzike, nije nizungumze na wewe. Kama kuna uwezekano, kwa sababu wote pande mbili tupo, tukae tuzungumze tujue tatizo ni nini.
hilo ndio haswa swala lililokuwepo. Na mimi kwanza nionane na kijana wangu. Aulizwe hilo tatizo analo, kama hana basi tunatakiwa tukae wote baina yenu na baina yetu sisi tukaliweka sawa. Haya, nashukuru. Lakini upeleleze sana huyo mtu ambaye anayesambaza hizi taarifa, sio nzuri.
Haya basi sawa, mimi ngoja niende, ni hayo tu alikuwa amenileta, sina lingine la zaidi. Tuzidi tu kuwasiliana ili swala tulimalize salama.
Haya, karibu.
Haya, mimi naondoka.
Haya, karibu.
Haya, kwa
Haya.
mwanangu, mimi nimekuita hapa maana toka umerudi kutoka kwa mmeo hatujakaa tukazungumza. Sasa hii inabidi mimi niende kwa mmeo ili kusudi nikampe taarifa kama wewe uko huko, kwa sababu kukuja na taraka. Umekuja mikono mitupu na mimi siwezi kukupokea kuendelea kukaa na wewe hapa. Inabidi niende kwa mmeo nikazungumze naye, nijue tatizo ni nini, nini kinachoendelea, kwa sababu wewe ni mke wake. Au wewe ulikuwa unasemaje?
Sawa shangazi, kama umeamua kwenda basi wewe nenda, lakini mi kurudi kwa bwana yule mi siwezi. Tabu nazozipitia nazijua mie, mi siwezi kurudi tena kwa bwana yule. Kama yeye hataki kuja basi
Ni sawa? Mimi lakini ndo niliona hilo ni wazo zuri, kulikuwa ni kukaa tu kimya, na akaona sisi tumekaa kimya, tunaona kama vile tumepuuzia. Ni bora tukae chini tujue shida ni nini na tatizo tunalimalizaje.
sawa. Shangazi, kama umeamua hivyo we nenda kamfate bwana huyo, lakini mi sijui atavyosema, kama ataamua kuja ili tuzungumze au ni nini, basi utaniambia.
Tena mimi naondoka hapa, hata ndani siingii. Kwa hiyo mimi ngoja niende, kitakachojiri kule tutajuzana. Sawa mwanangu?
Sawa.
Lakini kuwa na amani.
Leo nimwaiteni hapa Kinaya, nimekuita na mke wako pamoja na shangazi yenu hapa. Nataka ifikie hili swala lifikie hitimisho la mwisho. Kinaya mwanangu, nalalamikiwa na mke wako umpi unyumba. Kivipi na kwa nini utangia umeoa umpi unyumba mkeo? Tatizo ni nini?
Nisikilize mama. Ili swala sio la kuzungumzia hapa. Ili swala litakiwa tukae mimi na mwenzangu tujadiliane. Sasa nyinyi mnataka kuliweka bayana, kila mtu akalijua kwamba kuna shida gani, changamoto gani. Mbona mimi sijaongea yote hayo katika maisha yangu, katika mahusiano yangu mimi na ubidada? Lakini kwa nini linakuwa linajadiliwa sana?
Ah, mimi sitaki kujua. Haya sitaki kuyasikia wala kuyajua. Ninachotaka kukijua mimi hapa, kwa nini umwingilii mke wako tangia ulivyomuoa? Kwa nini? Nipe sababu tu moja.
Mimi sitaki kuingilia. Mara ngapi mimi nakuingilia katika maamuzi yako? Mara ngapi nakuingilia? Eh? Sikia bi mkubwa. Mimi hilo swala naishi nalo kwa imani. Labda niwaambie kitu au niwaelekeze kitu. Naishi kwa imani ya enzi na enzi katika vitabu vyetu hivi vya kidini. Sawa. Nataka kuamini kweli kile kilichotokea zamani na sasa hivi ndio kiko kinachoendelea.
Ha?
Bi maana kwamba nisikilizeni kwa uzuri. Mimi mke wangu sijamwacha na wala sijagombana naye. Ila ninaishi kwa imani. Na imani yangu inavyonituma kwamba kama Yesu aliweza kuzaliwa bila Yusufu na mama yake Maria, na mimi pia nataka nimuone mke wangu akishika ujauzito bila mimi.
Una akili wewe? Hivi una akili? Huyo Yesu unayemzungumza ni nabii wa Mungu. Wewe unabii umeupata wapi?
Hiyo ni imani yangu mimi.
Uliona wapi dunia hii? Watu wanaoana, wanazaliana. Kaka yako marehemu kaka yako simamona. Kaoa kazaa watoto 12 mpaka anatuacha katika dunia hii. Wewe huo unabii umeanzia wapi? Mpaka usimwingilie mke wako. Eh?
Alafu Kivele, kama ndio huo unabii na usema yeye, mbona pembeni huko ana wanawake?
He? Pembeni na wanawake.
Ana wanawake.
Kinaya mwanangu.
Kwanza ningekuwa mimi najua hizo mambo, nisingemuozesha huyu mwanangu. Ningemtafutia mwanaume mwingine kabisa huko. Kumbe mtu anaishi kwa imani ya kusema kwamba yeye anaishi kinabii.
Kivyele mwenzangu, msikia huko mbali huko.
Kabisa. Ndio.
Lakini haya yote unanitukanisha wewe. Wewe ndo unanitukanisha. Wewe ndo unanizalilisha. Unanipa aibu mtaani. Unaoaje mwanamke alafu mwanangu unamwangalia tu, wewe uone aibu wewe? Huyu alikupata wapi hayo maswaibu hayo mwanangu?
Ah, huyo atakuwa dama.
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 Sasa kumbe nani mwingine?
Jamani.
Muongezi yetu.
Kumbe huyu jamani kweli huyu huyu kumbe ndo anayesambaza kweli mambo huyu eh.
Hapana jamani. Ai sewe kaka wewe.
Alafu usambaze mambo yanayojulikana, sio unasambaza sambaza tu.
Kana.